Kwema?
Kwema.
Sasa mbona umenuna mama yangu eh?
Hamna.
Jamani. Karibu, ujue mi nipo tu hapa napunga punga upepo na nini. Karibu basi, na maneno mawili matatu ya kukuambia. Ah, mama una nyama we. Hey, ngoja tu nisimame. Una nyama bwana we, umebarikiwa. Ngoja nimjibu huyo. Hmm. Vipi lakini?
Fresh kabisa.
Kwema?
Mm.
Ah, mbona siku hizi sikuoni mshikaji wangu wa adimu adimu sana ujue.
Amna, niko bize bize tu.
Au upo bize bize?
Mm.
Ah, chuo si umemaliza lakini chuo au kuna mishe unafanya sasa hivi?
Nimemaliza, kuna kazi nafanya fanya, ndio maana hata sikunioni siku hizi.
Ah, basi ndo maana kwa sababu bwana, hata nikiangaliaga ile njia yako kule unaopitaga kule sikuoni, umeona bwana, kumbe mtu wa kupita nyuma nyuma huko eh.
Mm.
Na kama Mungu mimi nikasema ngoja nije nikae hapa nitulie, umeona bwana. Ah, si ndo nakuona bwana. Sema nimefurahi, huwezi amini nimefurahi kukuona mimi.
Niambie je.
Mm. Sasa mi bwana nisizunguke mbuyu.
Mm.
Kuna habari ilibidi nikufikishie kwa muda mrefu. Umeona eh? Sasa katika kukutafuta tafuta na hapa na pale, yani kukuvizia hivi, ndio time nikaspati. Si unajua na wewe ulikuwa mtu wa kupita hivi mara kwenye bodaboda. We, we, we. Leo tu ndo nimekukamata hapa. Umeona sasa?
Mhm.
Nafikiri unamjua yule rafiki yangu ule Kevo ule mfupi ana ndevu hivi.
Mm.
Unamjua yule Kevo yule?
Mm.
Ehe, sasa yule mimi ni mwanangu. Unaelewa eh? Rafiki yangu kabisa ni pure. Toka nikae nakijua kila kitu chake chote. Umeona bwana? Na sisi wanaume especially marafiki tumeumbwa kufanyaje? Kusaidiana. Mhm. Rafiki yangu yule mimi kuna jambo aliniambia. Ambalo jambo hilo nije nikufikishie wewe. Kikubwa bwana Kevo, samani lakini Kevo bwana mimi alinielezea hisia zake kwako. Umeona eh? Yaani anakupenda, yani anakupenda vibaya mno, anakukubali mwanangu yule. Ah, akikaa tu hivi Mila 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 Mila. Kaambia mimi namuonaga, akasema basi kama vipi ukipata wasaa kuongea naye mfikishie huo ujumbe. Umeona bwana. Na mimi nilivyokuona nikaona si haba nikwambie tu bwana, Kevo anakupenda. Anakupenda vibaya mno. Umeona, na yule jamaa ana mbambamba. Kusema labda eti sijui labda malaya malaya sijui nini nini anahangaika. Ana hivyo vitu. Sasa sijajua wewe kwa upande wako hapo unachukuliaje au aidha mimi nishakufikishia naweza nikakukutanisha naye kampa jibu yeye kama yeye au kanipa mimi nikalipeleka. Umeona? Ila yule ni mwanangu.
Sasa je, habari gani hizo unanipa?
Eh?
Mimi kwangu mimi habari mbaya. Kwani hujui kama mimi nakupenda wewe? Mimi nakuelewa wewe. Na nakufuatilia toka muda mrefu je.
Ah, mimi tena?
Ndiyo, mimi nakupenda wewe je. Na ni muda mrefu sana. Sijawahi kupata nafasi ya kuongea na wewe kama hivi. Ndio maana leo nimeona nimepata hii nafasi nikaona tu nikwambie ukweli. Mimi wewe mwenzio, mimi nakupenda wewe na nakuelewa vibaya mno.
Ah, sasa hapo ah. Kuwa serious ujue, maana ujue yani mimi Kevo ndo kawai, yani ujue kawai kunifikishia mimi ujumbe huo. Sasa na mbaya zaidi kaniambia mimi ndo nikwambie wewe, nikwambie wewe, umeona?
Achana na habari za Kevo. Hajaja kuniambia yeye mwenyewe. Si unanielewa? Mimi ndo nimekuambia wewe kwamba nakupenda. Kwa hiyo mimi ndo nataka nichague niwe na nani kati yako. Kwa hiyo ama Kevo. Mimi nakupenda wewe. Kevo mimi sijawahi kumuelewa. Kwanza mtu mwenyewe mfupi, mbaya, sijawahi kumuelewa. Mimi nakupenda wewe je. Jaribu kuelewa hisia zangu je.
Ah.
Mila wewe bana eh. Kwa sasa kuhusu yeye mimi namwambiaje?
Jay, nimekwambia achana habari za Kevo. Tuongee hapa kuhusu mimi na wewe. Au wengine achana nao. Angekuwa ananipenda kweli angekuja mwenyewe akaja akanielezea Mira, mimi 1 2 3 anakutuma wewe, yeye kawa domo zege ama yeye hawezi kuongea au umekuwa kijumbe wake. Sasa umekuja umenieleza Kevo ananipenda na mimi nimekueleza mimi nakupenda wewe.
Kweli? Ujue mimi naweza nikaana nanilia hapa najimaliza kumbe wewe kweli unanipenda.
Jay, mimi nakupenda ama unataka nifanyaje ili uamini kama nakupenda?
Mimi nataka nijue tu kama kweli unanipenda kweli au vipi?
Nakupenda bana Jay. Tena nakupenda vibaya. Ila wewe tu uelewane.
Wewe Meli wewe. Alafu ujue nini? Mimi mwenyewe ujue nilikuwa nashangaa ujue. Ujue Kevo naye vipi bwana? Kevo naye ashindwa kuongea bwana. Umeona bwana na kisichoriziki akiliki.
Ndio.
Wewe mtu mfupi. Yaani nikaa nashangaa vitu vingi. Kweli wewe jinsi kalivyokuwa kafupi vile. Eti awe na mwanamke kama wewe anakupeleka wapi? Umeona vitu nilivyokuwa najiuliza vile?
Mtu mwenye kutafuta hela hajui.
Yaani kuna vitu bwana.
Ye kazi tu kupita pita tu mtaani basi.
Ni Kevo bwana Kevo. Mshenzi kweli. Yaani kumbe tu kuna watu tuna bahati zetu. Mimi bwana mimi siwezi nikakupinga. Umeona? Mimi sikupingi hata kidogo. Yaani mimi sikusema tu niwe mpenzi wako. Mimi mbona nakuwa mpenzi wako?
Kweli Jay?
Yeah.
Kwa hiyo wewe subiri wewe. Kwa hiyo wewe mimi hapa nimekuja nimekueleza hisia zangu. Mbona umenikubalia kirahisi? Wewe mwenzo sasa alikuwa amekutuma uje uniambie kuhusu hisia zake. Ehe. Kilichokusibu kunikubalia mimi nini?
Sasa susu.
Kumbe nao ulikuwa unanitaka, si ndio?
Yaani sio hivyo yani. Sasa mimi nakataaje? Mtu kama wewe mimi nakataaje? Wewe kama yule tunamweka pembeni sawa.
Hisia zako mwenyewe unashindwa kumwelezea mtu, tunasema Kevo kakutuma. Kevo kakutuma nini wewe? Ukiwa unampenda mtu mwambie ukweli.
Yaani yule kama ulivyosema tunamtupa pembeni, tunamtupa pembeni. Ni yani ni kitu ambacho simple. Umeona hapo?
Sikia nikwambie je, mimi mwenzio nilikuwa nakupima tu. Tena inaonekana wewe ni mwanaume mwenye tamaa. Haiwezekani wewe mwenzio aje akutume uje kwangu uje kumwambia kwamba ananipenda. Alafu na wewe tena uje umgeuke mwenzio. Ah, sio kweli. Alafu kingine, mimi yani siwezi kutoka na mwanaume kama wewe na yule mwenzio. Yaani sio type zangu. Nilikuwa nakupima tu. Yaani nikuone una tamaa ama hauna tamaa. Ila na wewe ni wale wale. Kwa hiyo sikia nikwambie. Mwambie wewe mwenzio mimi simpendi, sina na asinizoee. Na wewe pia kaa mbali na mimi. Yaani wewe na wewe mwenzio wote ni yaani mimi nikajua sasa niambia nini kwa haya. Wewe
Mila. Shatemwa.